Woza woza. Woka woka. Vipi wazee? Vipi wadau? Mko fine eh? Mi niko best. Nikung'ang'ana na hii life. This is another episode msee. Tumekuja kuchanuana bado na leo nataka tuongelele vitu zenye ziko kwa gari. Watu wanaonanga tu ni vitu small small, tu petty petty, but zinafanya wasee wanakufa. Most wanakufa, wanasababisha watu wengine wanakufa na si kupenda kwao. Wewe unafanya msee ana dedi juu ya ujui ama una ignore some petty petty. Yani ni small, very small, but zinakoza very big large. Yani kitu kubwa sana. Kizungu kizungumkuti eh. So wacha tu tuanze manze. Okay, leo nataka tuanze na kitu inaitwa side mirror. Leo tunaongelelea side mirror na vitu zingine most ziko kwa gari but ni petty petty small. Nimekwambia ni kitu ka small hivi hivi, but watu wengi wamekuwa viwete, wengi wamekufa. Saizi kuna mtu saizi ni orphan, mtu mwenye ni ana bibi, mtu hana bwana, watoto walikufa juu ya hizi vitu zenye nakwambia tu small small. Si ni sawa? Na mimi niko sure mnajua hivyo, but ni kuwakumbusha na wenye wajui. So tuanze na side mirror. The important of side mirror msee. Unajua kuna wasee wanaendeshanga tu magari na msee haangalii side mirror. Side mirror. Unajua after every 3 seconds inafaa uangalie side mirror both sides. Ujue nani anakam, nani anapita, ndio ujue venye unaendesha gari. Juu unaweza pata msee, wewe unaendesha tu kigari, umefinya tu. Na trailer hapa nyuma inakupigia flash, imekata brakes. Na wewe uangalie side mirror si msee. Una expect nini ita happen? Eh? Wewe ulikuwa umefinya gari, unataka kuturn on your right. Uangalie side mirrors, juu umeweka indicator, wewe unaingia tu. Unapatana na msee wa tipa, ako jaba mbaya sana. Zimeshika, anataka kwenda matrip hapo apate pesa, apate madoo. Eh? Na umeingia, msee, una expect nini? Eh? Ai. Wewe kuisha, wewe hapo umekufa tu. Ama ukue kiwete, ama zee kama ulikuwa umebeba familia yako, utasababisha familia wasee wanaumia, wengine wanakufa na si poa. So be careful. Ukiangalia, ukidrive gari, make sure unaangalia most of time, make sure unaangalia side mirrors. Okay, nimetoka hapo. Nataka pia tuangalie kitu inaitwa indicators. Indicators. Kuna wasee wenye unapewa gari ama gari ni yako. Juu jana ulipark gari ikiwa na indicator, ikiwa fiti, unafikiria, unaassume tu gari iko sawa, wewe unatoka unaenda. Ukiendesha gari, unataka kuingia mahali ama unapiga rounda na huku confirm kama indicators zinafanya. Msee, indicators ni very important. Na si ati ulikuwa umekimbia, alafu unashtuka, ya, unaweka side mirror na unaingia. Utachotwa msee. Utachotwa. Na utatuachia bibi yako ama utaacha huyo msee na atachukuliwa na wasichana wengine. Mimi hapo nao siwadanganyi. So make sure before utoke kwa gari, before uende job leo, uende job kila asubuhi, umeangalia kitu inaitwa indicators. Make sure zinafanya na ujue venye unazitumia. Si ni sawa? Mimi niko sure umeelewa hiyo. Very petty, but hizi zimefanya wasee, nimewambia hizi vitu zinafanya wasee wanakuwa viwete. Na manzi, I'm sorry to say so, but ni truth, is the truth, but lazima niwaambie ukweli, tunachanuana hapa. Okay, tutoke kwa indicators, tuende kwa kitu inaitwa wipers. Wiper. Hakuna mtu ajui wiper. Wewe juu huku hakunyeshi, uangalie gari yako kama wipers zinafanya. Bro, unaignore tu, huko tu, uangaliangi kama wipers ziko, kama zinafanya. Siku yenye utaikuwa unaendesha gari, umefinya gari speed ya 140. Umekafinya proper kweli kweli. Mvua ndo hiyo ianze na uko kwa highway. Bro, ndio utajua gari ni yako lakini maisha si yako. Hiyo siku ndio utajua. So it's good. Kila siku asubuhi una make sure umeangalia Wipers zao kama zinafanya. Juu wipers zinasaidia sana time ya mvua ama time yenye kuna fog. Una make sure zinafanya. Juu ukianza kunyesha na hazifanyi ukiwa kwa highway, bro, utamake accident. Either uchotwe nyuma ama uende uingie msee ama ufanye kitu ingine. Na unajua tu gari hata kama gari ni gari tu na itakufanyia maneno. Itakufanyia maneno. It's okay. Manze like tunazidi tu. Sasa kuna kitu ingine inaitwa brakes. Most of you wanaassume tu brakes ziko tu sawa. Hawaangalii brakes kama zinafanya. Before hata utoke kwa uwakishe gari yako, unafaa ku make sure before utoke brakes ziko fiti. Unaangalia brake fluid. Wewe uliangalia gari brake fluid lini? Uliangalia lini msee? Hey. Bro, siku yenye utaikuwa uko speed ya 120. Uko hapo na Subaru yako ama Mercedes ama whatever the case. Na umeteremka pale Salama Mombasa Road. Ukanyange tu brakes hivi, kaende kafike mwisho. Ndio utajua meaning ya kufanya hivi ni nini. Hiyo utajua nayo sikufichi bro. Dadangu, hiyo utajua. Lazima hiyo utajua, utajua kwa nini jogoo ni jogoo. Hajai kuwa kamwera. Okay, kuna kitu ingine inaitwa rear mirror. Hii rear mirror iko hapa. Most of you they don't use this the rear mirror hii. Watu wengi hawajuangi hii ni ya kufanya nini. Hii ndio inaitwa rear mirror hii. Watu wengi hawajui kuitumia. Hii kitu ijeko hapo ya wasichana wa dada zangu. Hii si ya kupaka makeup. Hii si ya kuangalia kama uko fiti. Hii si ya kufanya nini. Hii rear mirror. Hii inatusaidia kuangalia wase umebeba hapa nyuma. Na maybe kama side mirror zako in case zimeharibika, kama uko kwa safari na lazima uende, unaweza tumia hii kioo kuangalia magari zinakufuata. Ndio ujue venye utafanya, but is not good. Sio advisable utumie rear mirror kama side mirrors. Si poa, but inasaidia. Tutoke hapo. Kuna kitu ingine inaitwa headrest. Hii. This one. This. Headrest. Wasee wengi wanafikirianga tu ni ya kuwekelea kichwa. Yes, ni ya kuwekelea kichwa. Hii headrest ni ya kuwekelea kichwa hii. Inapumzika, but tuseme ime happen msee, gari yako imeanza kuchomeka. Ukifungua gari hivi inakwambia sijaifungukanga. Side ingine haifunguki na gari inaanza kuwaka moto. Si utafanya nini? Utadu nini? Nakuuliza utafanya nini ama utachomekea hapo? Hii kioo huwezi uma ngumi utoke. Hiyo unajidanganya. Hii ingine hata ufanya nini hautatoka. Bro, utafanya nini? Utafanya nini msee? What will you do? Kazi ya headrest hii, najua watu wengi hawajui. Na wacha niwachanue leo. Na make sure umelike hii video juu nimekuchanua. Watu wengi hawajui hii. Uko na gari lakini hujui ni ya nini, umeendesha more than 10 years. Hii kitu hutoka. Ukivuta hivi zinatokanga. Na hii kitu ukiitoa, kama gari imekataa kufunguka milango, hii ndio utatumia kugonga, na unashika hapa. Unatumia side ya chuma ndio unagonga nayo vioo. Kioo ya mbele. Kioo inapasuka, wewe unatoka. Ama unaenda unapasua ile ya nyuma, unatoka. Usichomekee kwa gari. Si nimekuchanua bro? Hiyo si nimekuchanua? Like. Tutoke hapo. Kuna kitu inaitwa seat belt. Hii seat belt. Acha nijifunge kwanza. Kuna wase wanafikirianga hii kitu iliyoko hapa sijui juu ya michuki. Bro, kama wewe ni driver na utumiangi seat belt, sijui hata nikuambie nini bro. According to research, seat belt inazuia death 45% na injuries 50%.
Imagine wewe unakufa tu juu huku umejifunga mshipi bro. Na kuna watu wengine wanabebwa, unapewa lift ama gari ni juu ya bwanako, nafikiria bwanako atakuokoa time yenye mnakufa na yeye na gari. It's good unatumia nini? Unatumia hii kitu. Seat belt. Seat belt. Na make sure umejifunga seat belt msee. Please. Mimi hii nayo nimewabeg. Unajua you never know, maybe wewe ndio ungezalia mtoto wangu kijana ama msichana wangu. So lazima nikuambie ukuwe careful. Na these things nobody will tell you. Nobody will tell you. Isipokuwa mimi. Gari ni yako bro. Jifunge mshipi. Wewe unafinya gari uko speed ya 100 na una seat belt. Wewe una expect hiyo gari crawl in case. Utadu nini? Utapitia hapa mbele na itakupata mbele bro. Hata kama ulikuwa hapa nyuma utapita mbele. Hii gari inakuanga mwendo wazimu hii. Hakuna wazimu mbaya, hata afadhali chopa. Chopa ikikataa huko wewe unajua tu wewe unakufa, lakini hakuna kitu mbaya kama unakuwa kiwete na hujai kuwa hukuzaliwa ukuwa kiwete bro. So bad. Watu wanakutegemea, unaanza kuwapea shida, unaanza kutamani udedi juu ya small things kama kujifunga mshipi. Hata ikuchukui hata second. Haita kuchukua second, unajifunga mshipi. Haya, tutoke hapo. Kuna wazee wenye wanazoea kukuwa na machupa kwa gari. Fruits. So bad. Kama wewe ni matunda yako unabeba, make sure ziko kwa boot. Make sure hizo matunda ziko kwa boot ama ziko hapa kwa msee hapa nyuma hapa. Chupa zikae nyuma, zikae kwa gari mbele. Bro, siku yenyewe chupa itaenda kwa brake pedal. Eh? Na wewe umefinya gari, uifinye hivi brake. Ikuwe ngumu na wewe. Roll ndio imetokea, trailer imetokea, unataka kukanyaga emergency, alafu hiyo chupa ama hiyo matunda imekwama kwa pedal ya brake. Hii. Bro, tutakuchangia. Wewe hiyo ni direct. Direct kwa baba mbinguni. So to avoid. Wazee wa mizinga, hata afadhali utafute mzee akae nyuma na ukae hapa na tumbler yako. Ukae hapa na tumbler. Eh? Anakuwekea, unaendelea kudrink kama ni lazima, lakini Wakenya lazima tukunywe na lazima tulewe nao tukiendesha gari. Hata imenikumbusha hiyo kitu ingine bro. Gari hakuna mlevi, hakuna mlevi kaa gari. Bro, gari ndio inalewa hata kukuliko wewe. Manzi sorry, niko na homa, niko na kahoma but itabidi tu tung'ang'ane hivyo. Sina option. Lazima leo tuelimishane na tuambiane ukweli. Pombe. Bro, kama kuna kitu hujui, the moment uko club unapiga Guinness ya kwanza, gari yako hapo nje imepiga ya kwanza. Ukipiga ya pili inapiga ya pili na imeanza kulewa already. Gari. Ai. Gari nayo inalewanga hata kukuliko wewe. Venye wewe unaona umelewa sana sana, venye uko sijui 99%, multiply by 2. Gari yako inakuanga times 2. Na hii inajua kulewa hii. Ukivuta bangi, ai, hata yenyewe inakiwasha. Hii inakiwasha hii, inakuwa kama farasi. Venye unajiona ukiwa high, inakuwa times 3 high venye uko high. Bro, don't drink and drive, please. But sisi ni akina nani? Lazima tuende tukalewe huko Kitengela huko Thika Road. Tunaenda kulewa huko. But hiyo kitu bro itakufanya. By the way, ukiona umeingia gari na msee ni mlevi, eh? Hata kama ni yeye boss wako na anakudrive. Bro, toka. Toka kwa hiyo gari. Toka kwa hiyo gari, jitafutie fare, afadhali upigie nani akutumie fare kama hauna, uingie mat. Juu utakufa, utakufa. Na unajua hiyo gari inaweza anguka na yeye akatae kukufa na wewe ukufe. Ama hujui hivyo? Please, to avoid kuendesha magari tukiwa tumelewa. Hii kitu manze imemaliza wasee wengi sana na people they don't talk about it. Nobody will tell you. Kama umebebwa auntie, mama, umebebwa na mzee wako, mzee amelewa na unamuogopa, hiyo uoga ishindi life yako. Toka, hata afadhali akupige but ubaki hapo. Usiende na mzee amelewa. Hii Hii inagurukanga my friend. Inaguruka vizuri sana na itakuua. Utakufa. Utakufa mbaya sana. Kuna wasee wa kuendesha gari kama ameekelea kamkono hapa. Hapa kwa dirisha hapa hivi. Kamkono kamoja kako nje. Ni hapa tu mkono mmoja wewe na rumba. Unafinya tu magari hivyo unaenda unaenda unaenda. That is very bad. Always a good driver inafaa mikono yote inakaa katikati ya gari. Hapo. Siku yenye hiyo gari utakuwa umeendesha na mkono mmoja hivi na ipasuke taya. Do you know what will happen? Huh? Utashtuka kitu ya kwanza, urudishe mkono hii side, na hii mkono umerudisha yenye umeweka huku ndio ita roll gari. But kama imepasuka taya ukiwa umeshikilia mikono yote mbili hivi, uko in a good position to control that car. Unaweza control hiyo gari na haita mess. But kama umewekelea kama mkono kamoja hivi bro, na Mungu amekupea mikono zote uko nazo mbili, dadangu, sikudanganyi, utaroll. Na mambo ni mawili tu, ukufe ama upate permanent injury, ama Mungu akusaidie upate kufa. But kama ulikuwa umebeba wasee wengine, hakutakosa mtu mwenye amepata nini. Na gari umeumiza gari, kitu ya kwanza. Tuache ubambi kwa magari. Hakuna kitu yenye hakuna certificate bro, tuachane nayo. Hakuna maana. Hakuna maana ya kuendesha gari na ubambi na upewi certificate. Hakuna maana. Last na sio least. Kama umenunua gari juzi, una experience ya magari hapa kwa highway, yaani mimi nakuchanua for free. Kitu wewe utafanya, subscribe na ulike hii. Bro, dadangu, kama umenunua gari juzi, hauna experience, na unaona sasa tunaelekea mwezi wa masherehe. Huh? Don't even dare to drive on weekends. Usidrive weekends. Usijaribu. Kuanzia Friday jioni, Saturday. Hizo siku mbili. Manze zimeua watu wengi sana. Zimemaliza wasee wengi sana. Wewe is okay, wewe unaendesha gari fiti, uko sawa, kila kitu umeshikilia, umejifunga seat belt. But mzee manze amepiga mashisha, zimerieti mbaya sana. Amefinya gari. Unajua nini ita happen? Manze tuombe Mungu azidi kutusaidia. Subscribe. Content mingi zinakam za kuchanuana tu na kuambiana ukweli. Ni Captain wenyu hapa. Like na uongezee zingine zenye hatujasema hapo kwa comment section. Make sure umeandika kitu tu hapo. Mimi niko sure sio mingi, sio zote nimesema. Ziko, but those are small small petty petty things zenye zimecost life na manzee watu wanaumia. Yaani kuna familia mahali inateseka juu ya kitu kidogo tu, yani ili mess, ina mess life ya msee kabisa totally. Sijui kama mnanielewa man. Please make sure umesubscribe. Love you guys. Bye.